Ulizaliwa ukiwa Mkristo.
Ndio.
Asante. Wewe ni Mkristo kanisa gani? PCEA, Full Gospel, Redeemed, Jehovah Witness, Kaforonokia, Bonde la Ufa, Shakahola. Wewe ni wa gani?
Mimi ni Mkristo wa dini ya Wakristo nikienda kanisa
Wewe kanisa gani?
Catholic.
Wewe ni Mkatoliki.
Mm.
Swali lako?
Swali langu ni kuomba Mungu na kuingia dini,
Sijakuelewa.
kuelewa dini.
Sasa wewe unasema ni Mkristo.
Mimi Mkristo.
Mkristo eh? Umesema ni Mkatoliki.
Katoliki.
Mkatoliki. Unajua sala ya Maria?
Ndio, sala Maria najua.
Hebu nisomee kidogo.
Kuomba.
Sala ya Maria, niombee sala ya Maria.
Sala Maria mwajema ni neno mimi naomba.
Asijakwambia uombe.
Na
Kuna ile sala ya Maria inasemaga hivi: Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, wewe na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa hivi na saa kufa kwetu. Amina.
amin.
Dada, nimekosea ama nimepata?
Napata.
Asante. Unaitwa nani dadangu? Hey, nafurahi kukuona dadangu. Hebu ngoja kidogo, usikimbie dadangu. Usikimbie dadangu. Unajua sisi ni Wakenya, lazima tupendane, tudumishe amani, unaona? Na naona leo tumedumisha amani katika mji wetu wa Isiolo. Dada unaitwa nani?
Selina.
Selina. Unatoka sehemu gani hapa Kenya?
Isiolo.
Oh, Isiolo. Barikiwe sana. Mimi Selina, mimi ni Muislamu na nimefurahi kwa maana nimeona kidogo unajua jambo fulani. Hii sala ya Maria sisi husoma, tulikuwa tunasoma kanisani kitambo. Na bado mpaka leo mnasomaga ama iliishaga?
Ah, mimi si Mcatholic lakini tulikuwa tunasoma.
Okay. Sasa naomba kidogo hao watu wame kidogo nini wanakorofisha. Dadangu Selina, unaonaje nikikupa zawadi siku ya leo kama Muislamu? Kwa maana mimi Muislamu tumeamrishwa katika amri ya pili ni umpende jirani yako kama nafsi yako. Na Yesu pia anasema mpende jirani yako. Ni kweli si kweli Selina?
Kweli.
Sasa na mimi nikikupa zawadi kidogo utaweza chukua ama utakataa?
Siwezi.
Sasa basi mimi naomba kidogo tu angalau nikuoneshe jambo fulani tu. Ukiona ile jambo ni uamuzi wako wewe kusema mwalimu umesema vizuri au umesema vibaya, si kweli? Yaani Saidi ungekuwa ushamuondoa. Msalimie huyo kijana wangu kidogo naye.
Sawa.
Unajua unamuona ana ndevu na ni rafiki yangu.
Karibu, karibu.
Nakuacha dakika moja tu msalimie.
Karibu.
Anakimbia mahali najua. Selina anakimbia mahali.
Ah, anakimbia mahali.
Selina ulivyovaa unafurahisha kabisa yani. Yaani wewe tu ni Muislamu tu bado kitu kidogo. Hebu mpe mic. Chukua tu. Selina umesema wewe ni dhehebu gani? Umesema wewe ni PCEA, Full Gospel, Redeemed, Jehovah Witness, sema wewe ni wa gani?
Pentecost.
Pentecostal Assemblies of God, si ndio? Asante sana. Kule katika kanisa la Assemblies of God mnamfuata Yesu? Kweli? Na ndio tunasemaga Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Unaona hiyo wimbo moja tulikuwa tunaimbaga imbaga pale tunasema Yesu kweli ndiye njia ya uzima. Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Kwa hivyo ukimfuata Yesu huwezi potea katu, si ni kweli? Na ukisoma 14:6 Yohana Yesu anasema kwa maana jinsi, yani 14:6 semaje? Hebu msomee kidogo asikie.
Mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Mpe Selina. Selina, Yesu anasema yeye ndio njia, si ni kweli? Kwa hivyo mimi na Selina tunafaa kumfuata nani? Kumfuata Yesu. Kwa mfano Yesu akiingia kichoro A ama Yesu akiingia kanisani, mimi na Selina tuingie wapi?
Tuingie huko.
Na kwa mfano Selina, Yesu akiingia msikitini tufanye nini sasa?
Tutaingia huko.
Huko tu. Hebu sikia mpe huyo 4:23 Mathayo. Ndiyo.
4:23 Mathayo Mtakatifu.
Muoneshe kabisa Selina,
Namuonesha Selina, ungekaa chini kidogo tu.
Dakika moja tu Selina, usiwe na wasiwasi. Alafu Waislamu ni watu wazuri, watu wa amani kabisa, eh?
4:23 inasema hivi, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme.
Ndiyo. Mathayo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Mpe. Sisi mimi na Selina tunahitaji kupata ufalme wa Mungu na tunataka sana tupate ufalme wa Mungu kwa maana hiyo ni uko katika ufalme wa Mungu ni maisha milele na milele na milele. Si ni kweli Selina? Asante sana, ubarikiwe. Mungu akuongezee umuri. Sasa maandiko yanasema ya kwamba Yesu katika mafundisho yake alifundisha katika nyumba moja inaitwa sinagogi. Kweli si kweli? Kweli si kweli?
Kweli.
Sasa je, kwa maana wewe kidogo dada Selina, Biblia ni yenu na Biblia tunayosoma ni yenu. Je, Biblia ni yenu. Je, unasemaje? Hiyo sinagogi nini ndugu yangu? Hiyo dadangu, sinagogi nini? Huko muhimu. Sinagogi nini?
Mike mali yako tu, sina wasiwasi. Sinagogi nini? Haujui. Mimi nakusaidia dadangu tu, si ndio? Hebu sikia maana yake nini?
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Maana yake ndio. Ehe. Mpe Selina. Selina, kumbe sinagogi ni nini?
Msikiti wa msikiti.
Msikiti wanaingia watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumbe Yesu alikuwa nani?
Muislamu.
Na wewe kama unampenda Yesu utakuwa nani? Utakuwa nani? Wewe usiongelee nje, hataki watu kuongelea nje. Yesu atakuwa nani?
Muislamu.
Muislamu. Na kama unampenda Yesu, na tumekubaliana mimi na wewe ya kwamba kama Yesu aliingia kona A kanisani tufanye nini?
Tuingie huko.
Na kama Yesu alienda kona B msikiti tufanye nini?
Tuende huko.
Na Yesu kumbe aliingia wapi?
Msikitini.
Kumbe mimi na Selina tunafaa tuingie wapi? Selina, kipaza sauti mali yako hiyo Selina. Wangapi wanamkaribisha Selina kwa Uislamu jamani? Yaani Selina, angalia watu wanapokupenda jamani. Yaani Selina una bahati. Hebu Waislamu mkono juu inshallah. Waislamu mkono juu. Barakallahu fikum wa jazakallahu khair. Wakristo wa kweli, kuna mmoja alikuwa anapiga kelele hapo nyuma. Yuko wapi? Ndugu yangu. Una haja basi ukiwa katika mkutano kama hii naomba unafunga mdomo. Kama una jambo mic iko pale. Sasa asante. Hebu kidogo. Salamu alaykum. Salimie usikimbie. Salamu alaykum. Hata kama kwa biashara tunasalimia watu wakiwa biashara. Dadangu unaitwa nani? Usiogope Esther, usiogope. Unasikia? Waislamu ni watu wazuri. Waislamu wana vita. Tunaona mji wa Isiolo kuna amani kabisa. Wewe unaitwa nani?
Esther.
Esther. Esther, nikikupa zawadi utachukua ama utakataa? Nikikupa zawadi utachukua ama utakataa dadangu? Usiogope, nikikupa zawadi utachukua utakataa? Sasa hebu msalimie Saidi.
Abubakar.
Msalimie yule kijana kidogo alafu rudi uuze mswaki. Kwanza atanunua mswaki yote huyu. Hebu msalimie, msalimie alafu rudi ule ule.
Esther.
Msalimie.
Mzee, njoo salimia mzee.
Nenda msalimie, kuja kuja tu msalimie, usiogope, kuja. Kuja tu usiogope. Yaani Saidi,
B.
Msalimie huyo. Saidi, B, msalimie huko Saidi. Msalimie huyo kijana mdogo huyo.
Esther.
Esther, karibu karibu dakika moja nikupe zawadi.
Esther, karibu sana. Karibu tu hapa.
Mvute mvute hapo.
Karibu tu.
Dakika moja Esther nakupa zawadi unaenda.
Kaa tu hapa chini. Hapa tu.
Keti dakika moja dada. Keti dakika moja. Hebu mpe mic nimsalimie. Chukua tu, chukua usiogope. Dada, hebu simama mweke kwa mdomo Saidi kidogo. Dada ujambo? Tumia tu pe. Ujambo? Muoga kweli kweli. Hebu tumesema Waislamu wangapi mkono juu? Wakristo wangapi? Hebu tuone Wakristo jamani. Yaani wabaki tu Wakristo wote wakina mama? Wote wenye watu walipitia kwa divai.
Kuna mmoja hapo anauzauza vitu.
Ohoro wako. Habari.
Ako na kichanuo.
Oh, kichanua unataka?
Hebu lete vitu hapo.
Hebu leta kuja kidogo. Kuja kidogo usiogope. Oh? Kweli ni aje? Usikimbie bana. Unajua sisi watu tunakula vizuri. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Francis Babu.
Francis Babu, Muislamu.
Bala Meru.
Meru ni kabila.
Kabila. Sasa mimi ni Mkristo.
Oh, Mkristo. Asante. Sasa ndugu yangu Babu, usiogope, ule anataka kichanuo. Hebu mpelekee.
Huyu ni Mmeru wa kwetu.
Mpelekee pale kichanuo.
Wameru tunakuaga hivi.
Mnakuwa hivyo lazima mpige divai kidogo, sio?
Kabla tuchague pande nyingine, unajua lazima tukunywe kitu tuweze kufanya hii biashara.
Ndio mpate kuona mbele vizuri. Mpe Babu. Babu, umesema dini yako wewe Mmeru.
Mimi Meru, na mimi Mkristo.
Wewe Mmeru na wewe Mkristo. Mkristo kuanzia lini?
Kuanzia wakati nilizaliwa, alafu nilizaliwa nikaenda kanisa ya Catholic.
Ukaenda kanisa Catholic. Baadaye baada ya kwenda kanisa Catholic ulibadilisha kanisa lingine.
Nilienda Full Gospel.
Full Gospel. Kwa hivyo uliwacha ile kanisa yako ya Catholic ukaenda kwa Full Gospel.
Nikatoka hiyo.
Kwa nini ulitoka hiyo? Kwa nini?
Niliona mambo hiyo Catholic haiendani na yangu.
Okay. Yaani yako mambo ya Catholic yanaendana na yako, si ni kweli? Ukawacha Catholic.
Nikarudi full gospel.
Sasa hivi wewe ni Full Gospel.
Sasa hii niko Full Gospel.
Na hiyo Full Gospel utawacha tena uende kwa ingine?
Hapana.
Hautawacha.
Nitaongojea Mungu mpaka siku ile atakuja.
Oh, mpaka siku ile Mungu atafanyaje?
Atakuja.
Kwa hivyo sasa hivi Mungu hayuko.
Ako.
Oh, Mungu yuko.
Mungu ako.
Kwa hivyo utagoja sasa, ngoja kidogo, mpatie huyo.
Kurudi kwa Mungu.
Mpatie huyo kwanza. 43:68 Qur'ani. Msome.
43 68 Qur'ani.
Hebu sikia hapo babu kidogo, alafu nikuache kwende zako, alafu tununue kichanuo.
43 68.
Nakusubiri mwanangu.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Enyi watu, enyi waja wangu.
48 43 68.
68.
Yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama.
90 na ngapi? Ngoja mwalimu. 59. Hakuwa Nabii Isa ila ni mja tuliyemneemesha.
Ndiyo. Mpe. Tutafuta hiyo aya nataka. Hakuwa Nabii Isa, hakuwa Yesu, ila ni mja Mwenyezi Mungu alimneemesha. Yaani huyo ambaye kwamba unasema atarudi ni Yesu. Sasa umpata mwalimu ngapi? Ngoja kidogo.
43:61. Na kwa kweli yeye Nabii Isa,
Na kwa kweli na kwa kweli yeye Waislamu wanamuita Yesu Nabii Isa. Kwa yakini yeye Nabii Isa Yaani Yesu ni alama ya kiyama
ni alama ya kiyama, kuwa kinaanza kukaribia.
Ndiyo.
Msikifanyie shaka na nifuateni.
Mpe. Huyo Bwana Yesu atarudi tena, si ndio?
Wacha mwalimu.
Ehe.
Nikuulize.
Ndio.
Kanisa si kanisa yoyote. Hata ukienda kanisa yoyote ile unaendanga. Na Mungu tunaomba mmoja.
Ndio.
Sasa Muislamu ama Katoliki hiyo kama nini, yote si Mungu mmoja tunaomba.
Waislamu hawaendi kanisa.
Wanaenda hapana. Kanisa.
Waislamu wanaenda msikiti.
Kanisa ni kanisa.
Kanisa ni nini?
Ni roho yako.
Kanisa ni Mpe huyo.
Ni kanisa lakini roho yako.
Mpe huyo 11 11 17 Wakorintho wa kwanza zaidi. Wacha vute vute kidogo.
11.
Sikiza hapo ndugu yangu, wewe unaenda kanisa? Unaenda kanisa? Siku gani?
Siku ya kwenda kanisa? Siku ya saba.
Yaani Jumapili eh? Haya, mpatie huyo sasa some.
Saba.
Saidi ushapata?
11:17. Wakorintho wa kwanza.
Inasemaje?
Inasema hivi, lakini katika kuagiza haya si wasifu mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Ndiyo. ya kwamba Maliza.
Kwa maana kwanza mnapokutana kanisani
Mpe. Kumbe hasara iko wapi?
Wacha.
Hapo maandiko yamesema hasara iko wapi?
Hakuna hasara.
Rudia tena, hasara iko wapi?
Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Ndiyo. Maliza.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani.
Kumbe kanisani kuna nini?
Wacha nikuulize mwalimu.
Kuna nini hapo?
Kwa kanisa hakuna hasara.
Kuna nini? Maandiko yamesemaje?
Maandiko
Imesemaje?
inasema hakuna hasara hapo.
Kuna nini? Rudia tena sikie.
Nisikie.
Acha sikie mzuri.
Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Ndiyo. Ndiyo. Hiyo hasara inapatikana wapi?
Kanisani.
Mpe. Kumbe hasara inapatikana wapi?
Kwa hii pesa mnatoa
Wapi hapo?
kanisa.
Kumbe kanisani kuna nini?
Huko kwa kanisa Hasara
Kuna nini? Kumbe wewe unaenda wapi?
hiyo.
Kumbe wewe unaenda wapi?
Aya, hasara ile inatokea wapi?
Wewe unaenda wapi?
Kanisani.
Kumbe kanisani kuna nini?
Hasara hakuna.
Andiko limesemaje?
Hakuna, hana hasara.
Mpe huyo kidogo zaidi. Ngoja kidogo, hebu Waislamu mkono juu. Waislamu mkono juu. Barakallahu fikum wa jazakallahu khair. Hebu Wakristo wa kweli. Wakristo wa kweli. Jamani, leo Wakristo watetewa na Wakristo wa kweli. Mimi naona watu Waislamu tu. Hebu Waislamu mkono juu. Wakristo wa kweli. Ajaja. Mkristo ni mmoja tu hapa, au wote Waislamu hawa? Huyu bado kofia na huyu bado kofia. Dada, hujambo? Habari ya kushinda? Ubarikiwe, kazi ya mkono wako ubarikiwe. Naomba nikusalimie kwanza dadangu kidogo tu. Njoo, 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 usiogope. Pita tu kidogo dakika moja. Songa kidogo shehe, nyuma tu kidogo ama upinde hivi kidogo, pate nafasi. Njoo. Usiogope. Dadangu, sisi kwa kupana, sisi ni Wakenya. Wewe tangu mkutano ulianza juzi, Mimi nakuona ukisimama pale na sijakuona kama kuna mtu amekukula ama amekufukuza, si ni kweli?
Kweli.
Mimi naitwa Abubakar, unaitwa nani?
Naitwa Jane.
Jane, ohoro wako?
Salama sana.
Ndiyo, Jane, na mimi ni Muislamu kama Yesu. Na wewe ni Mkristo kama nani? Sasa Jane, nataka nikupe zawadi kidogo. Utakubali zawadi yangu ama utakataa?
Sawa.
Na zawadi ya Yesu?
Kwa sawa baba.
Haya, sasa kuna kijana wangu mmefanana sana. Unamwona pale? Ule, unamwona ule? Hebu Saidi msalimie Jane kidogo. Jane, msalimie Jane kidogo.
Aje nisalimie hata Simoni.
Na Jane, njoo, mbona unakimbia? Hebu tumesema Waislamu wangapi mkono juu? Haya. Wakristo wa kweli. Wakristo wa kweli. Mmoja tu ndugu yangu. Kijana mwenzangu, kijana hebu njoo kidogo nikusalimie. Hebu tumesema Wakristo wangapi sijaona jamani? Wakristo. Oh, huyu peke yake mmoja tu. Na huyu mwingine na gamu naye pia. Chani salimia huyu mwenye kukobaiki huyu. Bari. Salamu hata hutaki ndugu yangu. Wewe kati yetu usikize, utakuwa Muislamu mzuri. Kwa hivyo tuko tunaendelea na somo letu kabla tujaendelea mbali sana. Na somo letu la leo lilikuwa nasema Yesu si mwana wa Mungu bali Yesu ni mwana wa Maria. Na ndio kitabu cha pia vile vile kitabu cha Mathayo inasema, ama maandiko yanasemaje? Yesu, je, wewe Yesu ni mwana wa Mungu? Kitabu cha Yohana 1:45.
Yohana 1:45 inasema hivi:
Ndio. Ndio. Kuna watu walikuwa wanakimbilia maswali, wanakuja kuchelewa, alafu dakika mwisho wakiambiwa muda imekwisha wanaanza kulalamika. Tunataka watu wenye maswali mapema kabisa. Endelea.
Filipo akamwona Nathanaeli,
Filipo akamwona Nathanieli.
akamwambia, tumemwona yeye aliandikwa na Musa katika Taurati.
Ndio. 49 sio?
49 inasema 49 inasema hivi, 49.
Ndio. Hapo hapo.
Nathanaeli akamjibu, Rabbi, wewe mwana wa Mungu.
Ndio. Sasa wewe unasema Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu aliulizwa mbele ya macho yake. Huyu Nathanieli anamuuliza Rabi, wewe ni Rabi manake mwalimu. Rabi, wewe u mwana wa Mungu? Yaani Rabi, wewe ni mwana wa Mungu? Sasa Yesu anafaa kujibu ndiyo, mimi ni mwana wa Mungu. Lakini Yesu akasemaje?
Ndiye mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia, nilikuona chini ya mtini wa amini, utaona mambo makubwa kuliko haya.
Ndiyo. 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 Maliza.
Akamwambia, amin amin nawaambia,
Sasa Yesu anasema amin amin nawaambia,
mtaziona mbingu zimefunguka
mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu
na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
ndiyo na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Yesu ameulizwa kama ni mwana wa Mungu, anasema la, mimi si mwana wa Mungu, bali mimi ni mwana wa Adamu. Wanaomsemea Yesu ni mwana wa Mungu ni kama Yohana, na Yohana hana elimu. Yohana kwanza hana elimu. Ndio Yesu, Yohana anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee. Lakini Yesu kwa kinywa chake anasema yeye si mwana wa Mungu. Ndiposa Yesu anaulizwa, Rabi, wewe u mwana wa Mungu? Anasema mtaona mambo makubwa kushinda hayo, na mambo makubwa ni kwamba mtamuona mwana wa Adamu, mtamuona mwana wa Adamu. Kwa hivyo mtamuona mwana wa Adamu. Sasa maandiko nayo yanasemaje? Mkimuona mwana wa Adamu, nao maandiko yanasemaje? Je, wewe Yesu uko wapi sasa hivi? Na uko uliko, uko ni mwana wa Mungu ama ni nani? 7:55 Matendo ya Mitume.
7:55 Matendo ya Mitume.
Na tumetoa maandiko katika Biblia, katika Qur'ani, watu wanaosema Mungu amezaa au Mungu ana mtoto wanatusababishia maafa makubwa kabisa. Yaani hata karibu mbingu itatuke, ardhi kupasuka na milima kuanguka ikawa vipande vipande kwa watu kusema Mungu amezaa, Mungu ana mtoto. Kwa hivyo jambo hili wacheni, tukae na amani. Teremka.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu, akakaza macho yake akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Teremka. Ndiyo. Ndiyo. Endelea.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
Ndiyo. Tazama naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu
na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Na mwana wa Adamu amesimama katika mkono wa kuume wa Mungu. Sio mwana wa Mungu, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu. Anarudi ama arudi huyu mwana wa Adamu? Anarudi ama arudi? Je, 24 25 Mathayo, anarudi kama mwana wa Mungu ama anarudi kama mwana wa Adamu? Kwa hivyo
24 25 Matayo.
Ndio. Wewe anakunusisha harufu ya gamu hapo nyuma, eh?
Inasema tazama nimekwisha kuonya mbele,
Ndio. Tazama nimekwisha kuwaona mbele.
basi wakiwaambia huko jangwani msitoke, yumo nyumbani msisadiki, kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata na magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Ndio. Maliza. Ehe. Hata ndio kuja kwake. Hivyo yani Yesu anasema kama vile umeme utakavyo mashariki ukaangaza hata kaskazini, basi hivyo ndivyo atakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Adamu, si mwana wa Mungu, kwa maana Mungu si mzazi, Mungu ni muumbaji. Unaona bana? Kwa hivyo Mungu ni muumbaji. Naomba nimsalimie dadangu macho nne. Dada, hujambo? Habari? Na wewe nakusalimia. Asante. Hebu nikusalimie kidogo dadangu, usiogope. Mimi nimeona kidogo umeangalia Biblia yako kwa simu nikapendezwa na wewe. Hebu njoo kidogo. Tafadhali, dakika moja tu. 1 minute. Msonge dada, msonge dada kidogo. Usimchafue. Dada karibu, sogea tu na mimi. Sogea tu, usiniogope mimi. Ni ndugu yako, mimi ndugu yako tu. Ndio dada. Ujambo? Ndio dadangu, naona kama umeokoka. Mimi naona kama umeokoka. Vile naona tu kwenye roho yangu, wewe umeokoka. Ni kweli ama si kweli? Asante. Mimi naitwa Abubakar. Wewe unaitwa nani? Wanja. Ohoro waku? Asante. Wewe mwana ireko. Nyeri wapi? Nyeri ule unaona ule? Ule ni wa Nyeri pale Majengo. Unajua pale Majengo pale? Na alikuwa anaishi Kangemi, akahama akaenda wapi?
Rorengo.
Erorengo. Hebu msalimie na Kikuyu kidogo.
Wanja. Tikoru, ohoro waku. We mwega. Ohoro wa wira. Uka ungeithie haha.
Kidogo. Waja, msalimie basi. Usikimbie. Shika zawadi kidogo Wanja, dakika moja tu. Hebu tumesema Waislamu wangapi? Mkono juu. Waislamu. Asante. Wakristo wa kweli? Wakristo wa kweli? Wakristo wa kweli. Kama Mkristo nyosha mkono, usiogope. Asante ndugu yangu. Kwanza kuna miwani imenipendeza hapo, macho nne. Hebu kuja kuja mimi kuja kuja. Wewe usijali. Yesu anasema njooni nyinyi mlio na mzigo mliolemewa, atawasaidia sana. Beba mzigo na Yesu anasema atakusaidia. Hebu Wakristo wangapi? Mkono juu. Wakristo. Asante. Tena salimia Muislamu. Salamu alaykum. Hapa nyuma hapa. Salamu alaykum. Nakusalimia ndugu yangu hata bona hivi. Sisi ni Wakenya bana. Ama wewe ni Mganda? Naone mkono, hii mkono ni ya kazi. Pita kidogo hapo nikusalimie. Unajua watu kama nyinyi ni watu wanafaa kupatiwa heshima zao. Mtu kama huyu anafaa kupatiwa heshima yake. Kweli si kweli? Ndio, unaitwa nini? Unaitwa nani?
Naitwa Kenywa.
Kenywa. Unatoka sehemu gani hapa? Meru hapa, Ngovo, Rare, Chuka, Maua, Kangeta, Asili. Unatoka wapi?
Kutoka Kenjai.
Kianjai. Asante sana. Pale Kianjai tulisema siku moja. Tukakula mokimo, mmoja hapo hivi alikuwa anapika mokimo. Unamjua yule kijana mweupe ule? Ule kijana mweupe ule, unamjua? Msalimie ndio akwambie unaitwa nani? Anauliza unaitwa nani?
Njoo nikwambie.
Nenda mwambie.
Jina langu ni kubwa sana.
Anaitwa nani huyo? Alafu mkaribishe nimpe zawadi kwa maana ni mtu wa heshima. Mtu wa heshima hafai kuachwa hivi.
Kabisa.
Anafaa kupewa zawadi. Mpe.
Kabisa.
Ndugu Kenywa. Ujambo lakini?
Salama sana.
Ndio. Mimi ni Muislamu.
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Sasa usiwe na shaka, hebu sikia. Petro wa kwanza 4:16.
Petro wa kwanza 4:16.
Ndio. Inasemaje?
Lakini kwa sababu akiwa ni Mkristo asione haya.
Mpe Kenywa. Ukiwa wewe ni Mkristo usione nini?
Sione haya.
Utaona haya kweli?
Hapana.
Mkristo haoni haya. Na Qur'an nasemaje? 5:82 Qur'ani. Teremka.
5:82.
Inasemaje?
Inasema hivi.
Ndio.
5:82. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Endelea.
Hakika inasema hivi.
Ndio.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ndio. Ndio. Mpe Kenywa. Umeishi hapa Isiolo pamoja na Waislamu, si ni kweli?
Ni kweli.
Ndio Qur'ani inasema Kenywa ambaye ni Mkristo ni marafiki wa kina nani?
Ya Waislamu.
Kumbe Wakristo ni marafiki za kina nani?
Ya Waislamu.
Na Waislamu ni marafiki za kina nani?
Ya Wakristo.
Ndio kwa maana mimi nimemuona Kenywa ni Mkristo nikamuita hapa tusalimiane. Kwa maana Kenywa ni rafiki ya nani?
Ya Waislamu.
Na mimi ni Muislamu, kwa hivyo Kenya ni rafiki yangu, si ni kweli?
Ni kweli.
Wewe Kenya unashiriki na kanisa gani hapa Kenya?
Yaani kwa janjipanga lakini
Ah, kanisa yako ni gani?
yangu ni Catholic.
Eh, ni Catholic.
Eh.
Wewe ni Catholic, si ndio?
Eh.
Asante. Kanisa Katoliki huwa na sanamu ya Maria Mtakatifu na huwa na sanamu ya Yesu.
Eh. Eh.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Ukiingia kanisani kwanza unafanya hivi, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina.
Amina.
Unasonga mbele, si ni kweli?
Ni kweli.
Unakuta sanamu ya Maria pale, unapigia magoti namna hii, unasema salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, wewe na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa nani?
Wa Mungu.
Inna lillahi, yaani Maria Mtakatifu mama wa Mungu, utuombee sasa hivi na saa ya kufa kwetu. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo katika kanisa Katoliki Maria ni mama ya nani?
Maria
Maria Mtakatifu mama wa Asante.
Mungu.
Kati ya Maria na Mungu nani aliyeumba mwenzake?
Ai, ni Mungu alimuumba.
Mungu aliumba nani?
Aliumba Maria.
Kumbe Maria kama aliumbwa na Mungu anakuwa kiumbe cha nani?
Za Mungu.
Si mama ya nani? Sasa hebu sikia Qur'an inavyosema, Qur'an sura 112, alafu nikaribishe mwalimu kidogo akusalimie ndio aendelee na mazingira mengine eh?
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ndiyo.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Ehe. Ndiyo. Na nini? Kwa kufanyaje? Ndiyo. Ehe. Naomba kidogo walioko barabara tafadhalini, msongeni songeni ndani kidogo. Msije mkagongwa na gari mkatuletea shida. Na kuna nafasi mpaka huko kuna nafasi. Kwa hivyo ndiyo.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Mpe. Huyo Mungu hakuzaa wala hakufanya nini?
Hakuzaliwa.
Asante. Kwa hivyo Mungu si mzazi eh?
Mungu si mzazi.
Wala si mwana eh?
Wala si mwana.
Kwa maana hakuzaa wala hakufanya nini?
Hakuzaliwa.
Hiyo ni kosa la kwanza lililopata katika kanisa Katoliki. Kosa ngapi?
Kosa la kwanza.
Kosa la kwanza. Kosa la pili, kuna sanamu, si ni kweli?
Ni kweli.
Sasa Mungu anasemaje Kutoka 23?
Kutoka 20 mstari wake wa 3.
Ehe. Tengeneza mazingira mwanangu eh?
Kutoka 20:3 inasema hivi.
Inasemaje?
Kutoka 20:3. Inasema hivi.
Nakupata.
3. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ehe. Teremka.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Nini? Usijifanyie sanamu ya nini?
Ya kuchonga.
Mpe. Baite.
Oi.
Mungu anasema usijifanyie sanamu ya nini?
Ya kuchonga.
Kwa hivyo ukichonga sanamu ukaweka katika nyumba ya ibada, unamkosea nani?
Unakosea Mungu.
Kwa maana Mungu amekataza nini?
Anakataza hiyo maneno.
Na wewe katika kanisa unaoingia imechongwa nini?
Eh?
Katika kanisa lako la Katoliki kuna nini?
Sanamu.
Imewekwa pale kweli?
Kweli.
Na Mungu amekataza nini?
Amekataza sanamu.
Kumbe wewe pamoja na Wakatoliki mnamkasirisha nani?
Mungu.
Kwa kuweka nini ndani ya kanisa?
Sanamu.
Na Mungu akileta adhabu yake ataadhibu kina nani?
Sisi wote.
Nyinyi wote mnaabudu nini?
Sanamu.
Kwa hivyo kuanzia leo unafaa kuacha kuabudu nini?
Sanamu.
Kwa hivyo kama leo utawacha mambo na sanamu, utawacha kuingia katika nyumba gani ya ibada?
Kanisa tu.
Kanisa gani hiyo?
Kanisa ile, yani ile naomba Mungu mwenyewe kabisa. Hiyo ndio inataka, ndio ni imani.
Hiyo ndio nzuri kwako, si ni kweli?
Eh.
Sasa ndugu yangu, tumepata ya kwamba nyinyi mna sanamu kanisani pia vile vile mnashirikisha Mungu, mnasema Mungu ana mama.
Eh.
Kosa la tatu, mnakunywa mwili, mnakunywa damu ya Yesu, si ni kweli?
Ni kweli.
Na mnakula nyama ya Yesu, si ni kweli?
Ni kweli.
Sasa hebu nikuulize, ukiingia hapa Isiolo, ukaingia kwenye hoteli moja hivi, ukapata kwenye hoteli kuna watu wana glasi, kila mtu ana glasi yake, lakini glasi ina damu.
Eh. Eh.
Alafu pili pia vile vile katika bakuli kuna nyama. Ukiulizwa unaambiwa si nyama ya ngamia, hii ni nyama ya binadamu. Na hii ni damu ya binadamu. Utakaa hapo?
Hawezi.
Utakaa hapo kweli ndugu yangu?
Hawezi kaa.
Hawezi kaa, lakini wewe unakunywa mwili, unakunywa damu ya nani?
Ya mtu.
Damu ya Yesu. Si kweli, si kweli?
Ya Yesu.
Na unakula nyama yake, si ni kweli?
Eh.
Kwa hivyo nikikuona nifanye nini?
Unanionyesha njia.
Nafaa nikuoneshe njia. Njia ni gani? 621 Qur'ani, 626.
Ni 6 126.
Ndiyo. Inasemaje?
Inasema hivi 6:126.
Ehe. Nakupata.
Bismillahi rahmani rahim.
Ehe.
Na hii yako iliyonyooka.
Ndiyo njia ya Mola wako Mpe. Kumbe njia ya Mungu iliyonyooka ni dini gani?
Ni Islamu.
Kumbe ukitaka njia itakayokufikisha wewe kwa Mungu itabidi uwe nani?
Wewe Muislamu.
Kuwa Muislamu lini hiyo?
Sasa kwa sababu ndiko anapanga.
Eh?
Kwa sababu sasa unajua mtu anaweza kuwa unaenda kama ni msikiti unaambiwa utakuja siku gani saa ngapi hivi.
Sasa msikiti haina wakati wa kuja. Na wewe kuwa Muislamu hahitaji ungoje mpaka Disemba tarehe 25. Kuwa Muislamu ni sasa hivi, ni sasa Kuwa Muislamu ni sasa hivi.
Sasa hivi.
Na kuwa Muislamu si mambo mazito.
Hapana.
Hakuna haja ya kukuingiza kwenye maji wala kwenye sijui. Unajua kuna watu wanabatizwa chini ya bendera. Wengine wanakatwa kidole kimoja.
Ni kweli.
Wengine wanaruka moto. Katika Uislamu hakuna hiyo. Unakubali Mungu ni wangapi? Angalia hapa, Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Unakubali Yesu ametumwa na nani?
Yesu ametumwa na Mungu.
Unakubali Muhammad ametumwa na nani?
Anatumwa na Mungu.
Basi wewe unakuwa Muislamu. Wewe unakuwa nani?
Muislamu.
Ni kazi ngumu kweli?
Si kazi ngumu.
Kwa hivyo ni kazi rahisi?
Kazi rahisi.
Hebu ngapi wanamkaribisha ndugu yetu katika Uislamu inshallah? Angalia wote wanakupenda hawa, wanakukaribisha. Hawa wote hawa. Na ukikuwa Muislamu unakuwa ndugu yao. Kameramani kidogo kwa makini eh? 49:10 Qur'ani.
49 10 Qur'ani inasema hivi.
Ndio. Ehe.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
49 aya yake ya 10 Kwa hakika Waislamu wote ni ndugu.
Ehe. Inasemaje? Ndio. Ndio. Mpe. Kwa hakika Waislamu wote ni nini?
Ni ndugu.
Kwa hivyo sasa hivi ukiwa Muislamu leo unakuwa ndugu ya nani?
Ya Waislamu.
Kwa hivyo kuanzia leo utakuwa ndugu ya kina nani?
Ya Waislamu.
Uko tayari kuwa ndugu yetu?
Niko tayari.
Kabisa.
Kabisa.
Waislamu takbir. Jamani Waislamu jamani. Nyinyi Waislamu mnakaa kama mtu mliofunga saumu. Jamani Waislamu takbir. Waislamu takbir. Hasa ndugu yangu, kuwa Muislamu haikuhitaji wewe kuingizwa kwa maji. Utafuata maneno machache nyuma yangu, sawa sawa?
Sawa.
Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi lahi rahman Rahim.
Ashhadu alla ilaha illa Allah.
Ashhadu alla ilaha Illallah.
Hebu tulia kidogo Waislamu. Wallahi Waislamu tuna matatizo chungu nzima. Tuna mambo mengi yanatusumbua. Huu ndio muda wa kufanya dua. Mwenyezi Mungu anasema mtu anaposilimu mbingu inakuwa wazi, hii mbingu inakuwa wazi. Hii ndio wakati wa kuomba dua. Dua inakuwa mustajaban. Muislamu wewe umekaa tu unakaa tu. Hii ndio wakati wako wa kufanya dua jamani Muislamu. Sawa sawa Waislamu eh? Tunaelewana inshallah. Utarudia tena, sema ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illallah ashhadu wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Waislamu takbir. Waislamu hiyo haijafika kule kwa kina nani kule. Waislamu takbir. Bado bado bado. Yaani mimi mtu mmoja nashinda watu wote kwa sauti. Waislamu takbir. Wangapi wamefurahia ndugu yetu kwa Muislamu inshallah? Angalia wote hawa. Umekuwa ndugu yao. Sasa rudia kwa Kiswahili hayo maneno bwana. Sema nakiri kwa moyo,
Nakiri kwa moyo, kwa moyo, kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mwenyezi Mungu Mmoja tu.
kwa moyo, kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mwenyezi Mungu mmoja tu. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, kwa ulimi ya kwamba Muhammad
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa mwili, kwa ulimi Muhammad, ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu, Isa, Yesu
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu, na Isa Yesu ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze katika Uislamu.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze katika Uislamu.
Nimesilimu pasi na kulazimishwa na mtu yoyote.
Nimesilimu kazi ya kulazimisha na mtu yoyote.
Waislamu takbir! Ndugu yangu, wewe ushakuwa Muislamu, umekuwa ndugu yangu. Kwa hivyo leo unapenda jina gani ya Kiislamu? Muislamu na kofia yako, mvishe ndugu yetu naye pia atoke hapa kijiweni Muislamu na kakofia kidogo, mbandike kwenye kichwa, ni thawabu unapata insha Allah. Unapenda jina gani ya Kiislamu? Katika majina kuna Said, kuna Abubakar, kuna Ali, kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Muhammad, kuna Yusuf. Jina lingine gani ile? Waislamu eh? Abdullahi, Abdullahi, Abdul Malik, Abdul Aziz, Abdul Jabbar, Ibrahim, baba wa imani. Ingine gani mzee? Jina gani unapenda katika majina hayo yote hayo?
Wacha niitwe Ibrahim tu.
Ibrahim. Waislamu takbir. Amechagua jina nzuri Ibrahimu, kwa maana Mungu alikataa jina gani? Hebu Saidi
Abubakar.
17:3 kitabu cha Mwanzo inasemaje?
17:3 Mwanzo inasema hivi, 17:3, Abraham
Inasemaje? Ehe, ndio. Ndio.
akaanguka kifudifudi.
Salamu alaikum. Bari. Nakusalimia ndugu yangu, usiwe na kidogo. Naona ndugu yangu nimekuona kuanzia mbali, kasema ndugu yangu nimsalimie. Ndugu yangu unaitwa nani?
Ronald.
Ronaldinho, Ronald nani?
Ronaldo.
Ronaldo. Nafurahi kukuona Ronaldo. Unacheza namba ngapi?
7.
Asante sana. Yaani Ronaldo, hebu Waislamu wakuone ndio wajue unacheza namba 7. Unajua, ngoja tu sogea karibu na mimi. Huyu ni mchezaji mpira huyu. Anacheza namba 7. Naomba nipate kiti moja pale. Ronaldo, mimi ni Abubakar, ni Muislamu. Wewe naye Ronaldo unashiriki na kanisa gani?
Kristo. Mount Zion.
Mount Zion iko wapi hiyo? Hapa Isiolo iko wapi?
Mwangaza.
Mwangaza ni pande gani?
Kuja.
Huko juu. Umeonaje mkutano wetu? Mkutano wetu unafurahia ama ufurahii?
Sawa.
Kwa sawa. Sasa leo nataka nikupe zawadi. Sijui nitapata ile kiti moja pale kidogo, naona kuna kiti pale nyuma haina mtu. Ronaldo, asante. Kwa hivyo unasakata kabumbu vizuri eh? Asante. Sasa mimi nikikununulia viatu ile Puma ile ya mpira unasemaje? Nipo nao kama mbili nyumbani. Peleka kiti pale. Pale pale. Huyo Ronaldo anacheza mpira hapo. Kocha wako ni nani? Asante, hebu nimsalimie Ronaldo. Unajua Ronaldo mtu wa nguvu sana.
Sana sana.
Sana. Yeye nataka niinjike alafu nikukaribishe mwanangu.
Haya, muhimu, muhimu, muhimu.
Haya, mkaribishe.
Karibu, karibu sana Ronaldo.
Aitwa Ronaldo. Asante. Ndugu yangu amechagua jina Ibrahim. Hebu msomee 17:3 Mwanzo.
17:3 Mwanzo.
Inasemaje?
Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Abrahamu Allahu Akbar. Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe,
Mimi agano langu nimefanya nawe,
nawe utakuwa baba wa mataifa mengi,
nawe utakuwa baba wa mataifa mengi,
wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu,
wala jina lako hautaitwa tena Abrahamu, litakuwa Ibrahimu.
lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
Mpe. Mungu anakataa jina gani?
Abraham,
Anataka jina gani?
Ibrahim,
Wakristo waita watu wao jina gani?
Abraham,
Waislamu nao wanaita nani?
Ibrahim,
Kwa hivyo Mungu anakataa jina ya watu gani?
Kristo,
Anataka jina ya watu gani?
Islam,
Na wewe umechagua jina ya watu gani?
Islam,
Aha, Waislamu takbir.
ya Kristo.
Kabla hujapata kofia nimsalimie Ronaldinho hapo.
Ronaldinho.
Mpe Ronaldo. Chukua mic tu usiogope. Ronaldo jambo, niangalie mimi. Ronaldo jambo.
Poa.
Ndiyo, mimi naitwa Abubakar, ni Muislamu kama Yesu. Na wewe naye?
Kristo.
Mkristo. Sasa mimi kwanza kabisa kabla sijazungumza na wewe chochote, mimi nakualika wewe katika Uislamu. Twende pamoja mbinguni. Kule mbinguni Mungu ametuandalia mambo mazuri tu. Ndio kwa maana nikasema jamani, nimekuona pale Ronaldo, nikasema Ronaldo asiende motoni, twende pamoja mbinguni. Unasemaje? Twende pamoja mbinguni ama tusiende? Wangapi wanamkaribisha Waislamu bwana? Jamani wangapi? Angalia hao wote hao wanakukaribisha. Ushaona?
Na ukiwa Muislamu utakuwa hujapotea, utakuwa umeshika njia gani baba?
Mwanangu,
626 Qur'ani, teremka.
626 inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Inasemaje? Ndiyo.
626. Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Ndiyo. Mpe Ronaldo. Ronaldo. Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyofanya nini? Yaani hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mungu iliyofanya nini? Tuko pamoja ama ameenda? Ronaldo 3:19 Qur'ani tumuongezee.
Bila shaka bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Anafurahia sana eh? Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu dini gani? Waislamu takbir. Yaani Ronaldo amepigwa na bumbuazi, anashangaa. Ronaldo, wewe dini gani wewe?
Mkristo.
15:18 wa Korinto wa kwanza.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Ndiyo. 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 Mpe. Wakristo wamefanyaje?
Hawajapotea.
Rudia tena hapo, sikia. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Sikia hapo, muoneshe hapo maandiko, muoneshe zaidi.
Wacha nimuoneshe.
Muoneshe.
15 18 wa Korinto ni wa kwanza.
Ndiyo. Yasemaje baba?
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Ndiyo. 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 Mpe. Maandiko ya Biblia yanasema Wakristo wamefanyaje? Ronaldo, hiyo ni Biblia hiyo. Inasema Wakristo wamefanyaje?
Haya, hapana.
Kitabu gani? Hebu soma mwenyewe, mpe asome mwenyewe. Mpe asome mwenyewe zaidi. Soma mwenyewe. Waislamu takbir. Anashangaa, anauliza ni Biblia gani? Biblia wapi? Biblia yake hajaiona. Ronaldo. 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 Ngoja, chukua microphone mali yako, zungumza na mimi hapa. Ronaldo, waliolala katika Kristo wamefanyaje?
Utaupata uzima wa milele.
Wamefanyaje?
Hapana.
Nasema hivi, wewe unaenda kanisani? Ronaldo, unaenda kanisani?
Naenda kanisani.
Siku gani?
Jumapili.
Jumapili mpaka Jumapili?
Hapana. Mimi naomba kila siku.
Unaomba kila siku? Lakini kanisani unaenda lini mpaka lini?
Kanisa naenda saa yote nataka.
Unaenda saa yote unataka? Asante. Mpe huyo 11:17 wa Korinto wa kwanza.
11 17 wa Korinto wa kwanza.
Ndiyo. Inasemaje mwanangu?
Inasema hivi. Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba
Ndiyo. Huyo ndugu mwenye gamu, huyo kijana, toa gamu kwa watu bana. Unaambia usikie.
Inasema lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Ndiyo. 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 Mpe. Watu wanakusanyika si kwa faida bali kwa nini? Ndugu yangu. Ndugu yangu. Uko ama ulienda?
Niko.
Wewe ni kanisa gani?
Mount Zion.
Mount Zion. Wakati wewe wakati Yesu akiwa duniani alikuwa Mount Zion.
Yesu wakati alikuwa duniani.
Ndio. Kijana tafadhali tunaomba kama uweze kutulia, kutoka tu na hiyo gamu yako vutia mbali tunakuomba. Unaona bana? Unaambiwa kitu usikii. Haya. Nakuuliza hivi. Yesu alikuwa Mount Zion, wachana naye akae. Yesu alikuwa Mount Zion.
Yesu alikuwa kwa dini ya Kristo yote.
Dini ya Kristo yote. Mpatie huyo 4:16 Luka. Huyo ni yule wa jana eh? Ndugu yangu Ibrahim. Ibrahim. Njoo simame hapa kidogo. Waislamu watatafuta kofia, watakutafuta kofia. Njoo kidogo hapo simame tu.
Sawa sawa.
Mpishe huyo jaduong. Mpishe huyo jaduong.
Karibu macho nne ama macho sita.
Wewe kijana wewe.
Karibu, karibu.
Haya. Mpe huyo. Unasema kabla sijampatia mwalimu wangu, mvalishe kofia kidogo. Mzee amesema kuvalisha kilemba chake, kilemba cha mzee. Ndugu yangu. Unasema ya kwamba Yesu alikuwa Mount Zion.
Yesu
alikuwa anaenda wapi? Mpe huyo. 4:16 Luka.
4:16 Luka.
Inasemaje?
4:16. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi ilivyokuwa desturi yake.
Ndiyo. Ndiyo. kama Mpe. Desturi ya Yesu ilikuwa ni kwenda wapi?
Sinagogi.
Sinagogi. Kwa hivyo kama wewe ni mfuasi wa Yesu au mimi ni mfuasi wa Yesu, nyumba ambayo kwamba tunafaa kwenda katika hali ya kumwabudu Mungu inaitwaje?
Kanisa.
Imeandikwa hapo kwa Biblia.
Kanisa.
Hapo imesemaje Biblia? Imesema sinagogi. Sinagogi unajua ni nini? Msikiti. Sawa sawa. Mpewe. Saidi Ronaldo kidogo amechanganyikiwa kwa maana kidogo Kristo amemkita mpaka kwenye akili.
Abubakar.
Andiko anasomewa yeye ameangalia huko. Hebu mpatie Owadwa nimsalimie nikupatie mwalimu. Owadwa.
Yes.
Idhi nade?
Adhi maber ahinya.
Intie.
Antie.
Kele wach.
Sasa
Omera donji Islam. Islam maber ahinya.
Kidogo.
Hebu kabla sijakuja kwa ndugu yangu inshallah nataka nimpishe mwalimu wangu inshallah. Waislamu alhamdulillah tunamshukuru Allah. Kama mlivyotutaka sisi tukae tuendelee na dawa katika mji wa Isiolo, basi tuliitikia mwito wenu na
Antie.
Injakanye Omera.
Jakara chuonyo Homa Bay.
Homa Bay. Omera, leo ni siku ya tatu ukiwa hapa.
Ndio.
Unakubali Mungu ni mmoja?
Ndio.
Unakubali Yesu ni mtume wa Mungu?
Ndio.
Awe ni Muislamu, ungependa jina gani? Unaniangalia. Aya, uliza swali lako Omera.
Nimesikia umesoma Biblia ya Korintho.
Wakorintho wa kwanza.
Ulisoma ngapi?
11:17.
11:17.
Ama kuna 11:17 mwalimu amesoma, na kuna 15:18 Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza asome.
Aya, namba ya simu Ustadh Abubakar 07
Taja tu.
0725 237 763. Iko sawa?
Iko sawa.
0725 237 763.
0725 23 77 63. Na kwa kifupi kabla mwalimu hajaendelea, haya mahubiri yote yanaendelea hapa iko katika mtandao wa YouTube. Ukitaka YouTube unaandika tu Koech Abubakar, basi itakuletea ile YouTube na tutaweza kushare, utaweza kulike pia vile vile na kushare kwa groups inshallah. Koech Abubakar katika YouTube utapata inshallah.
Haya, ulikuwa unataka kusomewa aya gani?
Korintho
Wakorintho ngapi?
Wa kwanza ile ulikuwa umesoma.
Nimesoma mbili Wakorintho.
Naam.
Kuna hiyo moja ya wale ambao wanaingia kanisani wako na hasara, na kuna hiyo ya pili Wakristo wamepotea. Wanataka gani?
Na wa pili.
Wa pili. Wakristo wamefanya nini?
Wamepotea.
Kwa hivyo nataka hiyo aya ambayo Wakristo wamefanya, na wewe ni dini gani?
Wamepotea. Ah?
Wewe dini yako?
Kristo.
Kwa hivyo umefanya nini?
Maandishi imesema imepotea.
Aya, mpe Wakorintho wa kwanza 15:18.
Angalia hapa wadwa. 15:18 kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Inasemaje?
Inasema kwa wale wanaosoma haya maandiko matakatifu ya Biblia.
Naam.
Inasema na hapo wao nao waliolala katika Kristo Wamepotea.
waliolala wamefanyaje? Mpatie Omera maiki. Omera, kumbe waliolala katika Kristo wamefanyaje?
Naam. Wamepotea.
Wamepotea.
Ndio.
Aya, ulikuwa unataka kuuliza nini? Maana umesema unataka hiyo aya.
Jumii bado sikubali na hiyo maneno.
Haukubali nayo maneno.
Ndio.
Haukubali Wakristo wamefanya nini?
Wamepotea.
Mwalimu ndio alitoa nini hiyo andiko, si ni kweli?
Kweli.
Sasa wewe ni Mkristo, naomba katika kitabu cha Biblia kutoka Mwanzo mpaka Malaki, hiyo ni Old Testament, sawa?
Ndio. Ndio.
Na kutoka Mathayo mpaka Ufunuo Yohana, New Testament, nipatie aya moja Wakristo hawajapotea. Unanibatiza mimi hapa, huyu unanibatiza saa hii, naenda kanisani, uko nayo?
Ndio, niko nayo kitabu.
Aya, nipe Wakristo hawajapotea, unanibatiza. Waislamu kwa herini, eh? Alafu kule kanisani nikiingia ndakuwa mtu wa kuchukua sadaka peke yake, sawa?
Haiwezekani.
Omera, Inawezekana sana, maana tulikuwaga huko kanisani, mbele mbele atawale, o nyuma nyuma atawale, o kando kando atawale, mwachie Yesu atawale.
Haiwezekani.
Sawa sawa.
Na tukiwa vijana tulikuwa tunaimba, leo Yesu yuko hapa, hatoki hapa. Kwa hivyo ukitaka welcome, church iko full, mademu, machali, wapi nduru? Wee! Omera. Takbira Waislamu. Haya, uko na swali? Uko na hiyo aya?
Si umesema ni Wakorintho wa kwanza
15 18.
15 18.
18. Naam.
Naam, mi na yangu inasema tofauti na yenyu mmesoma.
Aya, hebu soma yako.
Bwana ni ya Kijaka.
Aya Kijaka.
Ndio.
Wewe soma tu hapo. Mwalimu wangu hapo anajua Kijaluo kabisa.
Anafahamu? Haya. Wakorintho wa kwanza 15 ina 18 inaeleza hivi: Mokwongo awinjo ni kik uchokru e lemo to pogruok nie kindu.
18. Inaelezaje? Mokuongo. Aya, tafsiri na Kiswahili.
Omabika itafsiri.
Aya, tafsiri tu na Kiswahili. Omera.
Oma, bibed piny.
Njoo ukae, njoo ukae Omera.
Usio na wasiwasi, unamsaidia tu.
Usiogope Omera, kaa.
Endelea naye.
Aya Omera, chukua maiki.
Sheikh, Ustadh, mwache, mwache. Mzee. Mzee, tuachie kazi tafadhali.
Mwache tu. Aya, mpe Omera maiki. Omera.
Wewe tulia tu usikize.
Hebu mpe Omera maiki. Nataka kwa hiyo Biblia yako unifungulie Yohana 3:16.
Ndio.
Yohana 3:16 kwa hiyo simu yako. Alafu tuone kama ziko sawa.
Yohana.
Yohana 3:16. Yohana 3:16. Hebu nione Waislamu wangapi wamefika.
Nimepata.
Haya, hebu soma.
Nisome na Kijaka 16.
Alafu tafsiri na Kiswahili.
Nyasaye nohero piny ahinya kama. Mwenyezi Mungu alipenda duniani sana.
Dunia.
Yeah. Omiyo nochiwo wuode ma miderma mondo ng'ama oyie kuome kik lal.
Hata Endelea.
Inasema hivi, Mwenyezi Mungu
Alipenda ulimwengu hata
alipenda ulimwengu akatuma mwanawe wa pekee ili ule waaminie asipotee to obed gi ngima manyaka chieng', awe na uzima wa milele.
wa pekee. Kila muaminie bali awe wa milele. Sasa mpe mwalimu akusomee hiyo Biblia yetu.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele.
Mpe Omera. Omera, hiyo aya na hiyo yako ya simu imefanana.
Ndio.
Kwa hivyo Biblia iko kwenye meza iko nini?
Iko sawa?
Iko sawa kabisa.
Ndio.
Omera, umesema wewe ni Mkristo, si ni kweli?
Kweli.
Unampenda Bwana Yesu.
Ndio.
Yesu akikwambia simama, utasimama.
Tasimama.
Akikwambia kaa chini, utakaa.
Taketi.
Sawa sawa.
Naam.
Wewe si ni Mkristo?
Ndio.
Siku ya ibada unaenda nyumba gani?
Naenda kanisani.
Kanisani, si ni kweli?
Ndio.
Hebu tuone Bwana Yesu. Mwalimu, kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6.
14 mstari wa 6 anasema, 14:6 anasema Yesu akajibu akasema, mimi ndimi njia,
Inasemaje? Yesu anajibu anasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba Mpe Omera.
kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
Omera, Yesu anasema yeye ndiye nini?
Yeye ndio njia.
Na kweli, si ni sawa?
Ndio.
Na uzima, kweli.
Ndio.
Mtu hawezi kwenda kwa nani?
Kwa Baba.
Kwa Baba mpaka apitie njia ya nani?
Kwake.
Kwa Yesu, si ni kweli?
Ni kweli.
Ina maana Yesu kama aliingia kanisani, mimi na wewe tuingie wapi?
Ndio. Kanisani.
Kama aliingia msikitini, mimi na wewe tuingie wapi?
Msikitini.
Wewe siku ya ibada unaingia nyumba gani?
Naingia kanisani.
Kanisani, si ni kweli?
Ni kweli.
Mimi na mimi naingia wapi?
Naingia msikitini.
Hebu tuone Bwana Yesu aliingia wapi ndio tupate uzima wa milele. Mwalimu Mathayo, Mathayo 4:16.
Mathayo 4:16.
23.
Shuaib kuja. Mathayo 4:16 anasema hivi.
Mathayo 4:23.
Oh, Mathayo 4:23.
Mathayo 4:23.
Mathayo 4 mstari wake ni 23.
Inasemaje?
Nishafika, unafika mwalimu hapa sasa hivi.
Naam.
Mathayo 4:23 inasema, ndio nafika mwalimu.
23.
Mathayo 4 shika chini. Mathayo 4:23. Inasema kwa wale wanaosoma haya maandiko matakatifu ya Biblia.
Inasemaje?
Inasema naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote.
Naye Yesu alikuwa akizunguka katika Galilaya yote
4:23 nasema hivi, naye Yesu alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao
Ehe. Naam. Yesu akifundisha katika masinagogi yao
na kuihubiri habari njema za ufalme.
Mpatie Omera. Omera, kumbe Yesu alikuwa akizunguka katika nini?
Kwenye Yeah.
Masinagogi yao. Si ni kweli?
Ndio.
Akifundisha nini? Habari njema za nani?
Za Mwenyezi Mungu.
Katika nyumba zinaitwa nini?
Kwenye masinagogi.
Sinagogi, sawa?
Naam.
Wewe siku ya ibada unaenda kanisani, si ni kweli?
Naam.
Mimi na mimi naenda wapi?
Msikitini.
Na Yesu naye anaingia nyumba inaitwaje?
Msikiti.
Anaingia nyumba inaitwaje hapo katika andiko? Sinagogi, si ni kweli?
Sinagogi.
Sawa. Kwa hivyo ina maana ili tupate uzima wa milele, mimi na wewe tunafaliwa tumfuate Bwana Yesu, tuingie katika nyumba inaitwaje?
Ndio. Ndio. Sinagogi.
Je, unajua nini maana ya sinagogi?
Ndio.
Ni nini?
Mahali patakatifu.
Mahali patakatifu, si ni kweli?
Naam.
Wewe na mimi nani mkweli?
Sio wote wa
Mimi na wewe na Biblia nani kweli?
Biblia.
Si ni kweli? Kwa hivyo Biblia ndio kitabu cha kweli.
Ndio.
Na walioandika kitabu cha Biblia wameongozwa na Roho wa nani?
Ndio. Mwenyezi Mungu.
Wanaweza kutudanganya?
Da.
Hebu tuone nini maana ya msikiti. Mwalimu, kurasa wa 1229, nini maana ya sinagogi?
Nini maana ya sinagogi?
Inasemaje?
Angalia hapa ndugu yangu kutoka Kisumu, kutoka Homa Bay.
Naam.
Sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi maana yake Mpe Omera. Omera, kumbe sinagogi maana yake ni nini?
Msikiti ya Wayahudi.
Wakinana ya Wayahudi, sawa.
Naam.
Myahudi ni kabila ama ni dini?
Wayahudi ni kabila.
Very good. Kwa hivyo kabila ya Wayahudi, Myahudi akiingia kanisani anakuwa dini gani?
Ndio. Ndio. Mwislamu.
Very good. Myahudi akiingia msikitini anakuwa dini gani?
Mwislamu.
Yesu alikuwa ni Myahudi, akaingia msikitini atakuwa dini gani?
Mwislamu.
Very good. Kwa hivyo ina maana kama unampenda Bwana Yesu, mimi na wewe itabidi tuingie nyumba gani?
Msikiti.
Na tukiingia msikiti watu watasema tumekuwa dini gani?
Waislamu.
Kwa hivyo Yesu anataka uwe nani?
Naam,
Atulia kwanza. Yesu anataka uwe nani?
hapo nitakupinga.
Sio mimi, ni Biblia imesema Yesu alikuwa akienda wapi? Tuendelee, tuachane na mwalimu hapo. Ina maana Yesu anataka mimi na wewe tumfuate, si ni kweli?
Ndio.
Na tukimfuata tutapata uzima wa nini?
Wa milele.
Wa milele, si ni kweli?
Kweli.
Wewe waingia kanisani, mimi naingia msikitini, Yesu naye anaingia wapi?
Msikitini.
Kwa hivyo mimi na Yesu tuko kitu Ina maana Muislamu na Yesu wako Mkristo na Yesu wako mba?
Kitu kimoja. Kitu moja. Kitu moja baba.
Hapana.
Naweza kukueleza.
Nielezee.
Naona hapa 23
23
inasema ka puonjo ji.
Naam. Wacha mwalimu asome na Kiswahili hapo.
Na asa soma.
Naam.
Takueleza.
Naam. Hebu nione Waislamu wangapi wamefika. Waislamu wangapi wamefika? Mashaallah. Haya, Wakristo wangapi? Wakristo wangapi? Wakristo wa kweli. Sitaki wale Wakristo wa uongo, Wakristo wa kweli. Ndugu, habari gani? Habari yako? Uko salama? Hebu
Kalamu yenye uongo ya waandishi imefanya Taurati kuwa nini? Imefanya Taurati kuwa nini?
Naomba andiko mwalimu.
Ehe.
Daudi anasema mimi ni Muislamu, hakuna na haiwezi patikana.
Nasema hivi. Sasa mpatie wewe, mpe nakupa, tulia. Wewe nakutibu wewe, utatoroka tu sasa hivi. Baba, andiko katika Biblia, Daudi alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu.
mwalimu,
Kwanza tumeanza na kitabu cha Yeremia 8:8. Mwasemaje sisi tuna akili na Taurati ya Bwana, yaani na kalamu yenye uongo ya waandishi imefanya Taurati kuwa nini?
Uongo.
Kumbe Taurati imekuwa nini?
Uongo.
Kwa hivyo huwezi kupata ya kwamba Musa alikuwa nani? Kwa maana walifanyaje?
Muislamu. Walitoa.
Unaona? Walitoa ama hawakutoa? Nenda kwenye dibaji ukurasa wa kwanza, nimeweka maka hapo katika Biblia.
Dibaji hii ya cover.
Hapo hapo hiyo kitabu nasoma.
Sawa. Do, dibaji. Haya, hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Hiyo kazi ya kuandika Biblia, sikiza mwalimu. Hiyo kazi ya kuandika Biblia ilikuwa sio rahisi.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Matumizi mbalimbali Endelea.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Jehova Mwenyezi Mungu
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Litaandikwa Jehova Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu.
au Bwana Mungu Litakapopigwa chapa katika kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo maalum juu ya neno hilo.
Ehe. Ndiyo. Maliza. Ehe. Maliza.
Pia maendelezo ya majina yote ya watu na ya mahali ilikuwa lazima yafikiriwe.
Ehe. Na majina yote na ya mahali ndiyo.
Yalikuwa lazima yafikiriwe
Ilikuwa lazima yafikiriwe na mengine kutengenezwa.
tena na mengine kutengenezwa. Jambo hili lilikuwa kazi kubwa sana, kwa sababu yako majina zaidi ya 3,500.
Jambo hili ilikuwa kazi kubwa sana. Ndiyo. Eko majina zaidi ya 3,500.
Tena jina la kitabu chenyewe
Tena jina la kitabu chenyewe
lilikuwa lilifikiriwa kama kiitwe Agano Mpya ama Agano Jipya.
ndiyo. Maliza. Tena majina 5,000 yalifanywaje?
Yalitengezwa.
Mpe. Kumbe Biblia hiyo tunayotumia, Biblia wa Kristo, mambo mengine ni ya kufanywa nini? Mambo mengine ni ya kufanywa nini?
Nani?
Mambo mengine ni ya kufanywa nini?
Sasa nataka tukubaliane ya kwamba sasa mimi wacha nikupee andiko waliosilimu ni akina nani?
Haya, mpeo sasa. Sasa umetuliza mpe huyo.
72:1 mpaka 3 Qur'ani. Soma.
Haya, mpe, acha some.
72:3. 72:3 Qur'ani.
Oh, sasa ashajua Saidi ashajua ya kwamba Musa alikuwa nani, lakini katika Biblia ilifanywa nini?
Mwalimu Muislamu. Ilitolewa
Waislamu takbir. Na tulia wewe tulia, jamu zako tumezizoea.
72. 72 21.
Hebu fanya hivi Saidi, huyu ameleta mchezo mingi katika meza, mpatie mwenzake. Mpatie mwenzake. Unajua nasema hivi, ukileta mizaha katika hiyo meza, hatukuja hapa kufanya mizaha. Sasa fanya hivi. Tulia. Saidi, Tito 2:3, Tito 2:9.
Tito 2:9 inasema hivi.
Msomee.
Tito 2 aya yake ya 9.
Msomee.
Tito 2:9.
Watu kama wewe tumekutana nayo chungu nzima tukitembea katika mihadhara, unaona eh? Hauna chochote na hauelewi chochote na hujui chochote. Kwa hivyo wewe tulia tu uelimishwe.
Tito 2:9.
Ndiyo. Inasemaje?
Inasema hivi Tito 2:9.
Inasemaje?
Inasema watumwa.
Tito 2:13.
2:10 saa 3:16. Sawa. Tito 2:13.
Amde mpatie huyo.
Atukitazamia tumaini lenye baraka.
Mpatie huyo ndugu yangu.
Naam.
Sasa tuendelee. Wewe unasema kwamba wewe dini gani?
Mimi Mkristo.
Mkristo. Swali lako.
Nataka tu anisomee hapo Yeremia 8:8.
Haya, msomee Yeremia 8:8.
Yeremia 8:8.
Inasemaje?
Yeremia 8:8 inasema hivi. Yeremia 8 mstari wake wa 8. Yeremia 8:8.
Yeremia 8:8, teremka.
Yeremia 8:8 inasema hivi. 8:8 kitabu cha Yeremia. Inasema hivi, mwasemaje sisi tuna akili na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imefanya kuwa uongo.
Mwasemaje sisi tuna akili? Ndiyo. Ndiyo. Mpe.
Umeelewa hiyo maandishi?
Imesemaje?
Kikwangu takupatia tu polepole ili twende. Ere kaka ginyalo wacho ni giriek. Vipi wanaweza sema ni werevu tena wanajua sheria zangu?
Ndiyo. Endelea.
Inaendelea ikisema hivi, to gipuonjo chik mag miriambo, yani wanafundisha sheria za uongo.
Endelea.
Osegajo chike na yani wamezungusha masheria zangu.
Ndiyo.
Twende kwa Mathayo.
Sasa Mathayo tunakwenda wapi? Mpate soma Yeremia 8:8.
Twende tafadhali twende tu kwa Mathayo.
Soma Yeremia 8:8.
Enda ile Mathayo yenye ulikuwa umefungua.
Mathayo nilikuwa nimefungua ni gani?
Tulikuwa ndogo 23 lakini hayo mengine sijaishika.
Ngapi?
Unaijua vizuri.
Yeremia 8:8.
Ama.